Mimi nichukue fursa hii kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba leo kuweza kuhitimisha kilele cha maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa, ambayo kama tunavyofahamu kwamba kilele hichi kimeanza kuadhimishwa tangu tarehe 7 mwezi wa 8 mpaka leo tarehe 12. Tumeanza tarehe 7 kwa uzinduzi wa maadhimisho ya siku hii ya kimataifa ya vijana, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita Iron Woman ametuzindulia sherehe zetu hizi katika uwanja wa Forodhani, ambapo tulikuwa na makachu. Tumetoka pale na makachu, hatimaye tukatembea mpaka Kisonge, ambapo Kisonge pale tulikuwa na matembezi ya vijana ambao vijana wengi walijitokeza pale, pamoja na vijana mapikipiki wa roller skating, vijana baskeli na wengineo wamejitokeza pale kwa sherehe na nderemo. Tukaenda zetu hadi uwanja wa Amani, ambapo palikuwa na bonanza kubwa la michezo lilashirikisha michezo mbalimbali, masuala ya taekwondo, karati, masuala ya sarakasi na mambo ya roller skating na mambo mengine kama hayo, riadha za watu wenye ulemavu na mengineo. Kwa hivyo sherehe hizo ziliendelea kutoka siku hiyo, tukaendelea na usafi wa mazingira ambao tulifanya katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya Fumba na Bweleo, lakini vile ujenzi wa taifa katika kituo cha mafunzo cha vijana. Lakini pia kwa upande wa Pemba kulikuwa na makongamano mbalimbali ya vyuo ya vijana kutoka vyuo vikuu yamefanyika. Kulikuwa na matembezi ya hisani ambayo imefanyika pia vile kwa upande wa Pemba. Kulikuwa na swala la uchangiaji damu ambayo hiyo imefanyika kwa upande wa Unguja na Pemba vile vile. Maonyesho ya shughuli za vijana pia zimefanyika, ambayo taasisi mbalimbali za vijana wamejitokeza kwa wingi katika kuhakikisha kwamba wanasherehekea siku yao hii ya vijana kimataifa. Mimi nichukue fursa hii leo, tumeona kwamba kilele kimefanyika hapa katika ukumbi wetu wa Idris Abdul Akili. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameungana na vijana katika sherehe zetu hizi, na vijana wamefurahi sana kuweza kwa mara ya mwanzo kuweza kuungana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Na Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba sherehe hizi kila mwaka atahudhuria ili aweze kupata nafasi ya kukutana na vijana kama ambavyo vijana walivyoomba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuweza kuonesha imani yake kwa matendo kuweza kuungana nasi katika siku hii, lakini vile vile tunamwahidi kwamba kama vijana hatutomwangusha na tutaendelea kumpa sapoti zote na kushirikiana naye katika ujenzi na uimarishaji wa uchumi wa nchi yetu. Lakini tuwashukuru pia taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, mashirika binafsi, NGOs, mabaraza ya vijana, wote kwa njia moja njia nyingine ambao tulianza matayarisho tangu awali katika matayarisho yetu mpaka kuweza kuhitimisha. Niwashukuru sana taasisi za vijana kuonesha imani na kushirikiana na wizara katika maandalizi ya siku hii. Niwaombe tu kwamba hii isiwe mwisho, lakini kila wakati tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kujenga nchi yetu, lakini vile vile kuinua maendeleo ya vijana nchini. Nashukuru sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.